Ina maana mazingira ni haya haya au kuna mengine?
Bado nataka nikuzungushe kwanza kwa miti ya miembe. Uangalie angalie. Bali sasa hivi.
Ah, salama tu.
Unaendeleaje tu?
Ah, mimi naendelea vizuri kabisa.
Pole na kazi nakuona.
Kazi yenyewe naona tunayo. Kwa kazi zipo.
Sana. Dada, huyu ndo kijana ambaye anafika hapa shambani. Huyu tupo naye pale nyumbani. Ni mtoto wa tajiri wa hili shamba.
Dada, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Naona mimi nikija kazi kwenye hii bustani, kwa huwa nafanya kazi ya humo. Kwa ukija naweza nikakuchumia matunda na nini. Kwa hivyo ni ndani. Karibu sana.
Sasa Januari, uendelea kufanya kazi. Ngoja niendelee kumzungusha mazingira yako, angalie vizuri.
Sawa.
Asumani, I'm sorry. Naomba huyu kijakazi ndo anizungushe mazingira, maana ndo anayeshinda humu.
Dada, hiyo haiwezekani hata siku moja. Yaani nimetoka na wewe nyumbani, tajiri ananiangalia mpaka nimefika naye hapa shambani. Alafu leo hii uje uzunguke na huyu kapuku. Nipata shida huko. Nifukuzwe kazi. Nikoswe hela? Never. Sasa kama nataka kuzunguke na huyu, twendeni wote.
Poa.
Wewe, kidogo. Njoo. Wenyewe madogo. Aloambia mpite mtani kwangu nani?
Kwani shida nini blaza?
Hii? Wewe unanijibu shida nini blaza, au sio? Au ndo kama ile unani mind, au sio? Eh?
Shida nini blaza?
Kwa hiyo unanijua sana, au sio? Au maskani kwangu mnanipita hapo dakika za mwisho mnataka kuleta mijike kama hivi, au sio? Au mnajiona mmekuwa nyie madogo.
Amna blaza. Sameka.
Alafu nyie sikia, huu mtaa. Huu mtaa huu madogo, sawa? Mimi nawapangalia uhakika, sawa?
Sameka. Tusameka.
Huu sio mtaa wa kukanyaga kanyaga kizembe kizembe ujue. Alafu dogo. Hata bila huu dogo huyu. Leo ningawakanyaga ujue. Oya, chekecha basi hizo vanga vipi? Wa madogo. Wa madogo sio yaani wanajifaa wamekuwa. Wakuta watu tumeshatulia na mastress yetu hapa, dakika za mwisho na kuleta itikeli mbovu. Apita pita kwenye mtaa nini, afu mazingira anaona kama wajibu jeuri, afu udogo. Baridi tu ujue. Sema ndo kama hivyo amenikuta sina vibe nini, mazingira nini ile au kama baridi tu.
Mlo mmoja unatosha, siku imepita. Alitokea kunipenda mtoto wa bosi katili, japo wakuniambia eti subira yavuta heri, eti mapenzi sukari, pia mapenzi hasari, ila mapenzi ni shubiri, yanaweza kuwa donda ndugu. Umasikini sio kilema, umasikini sio ugonjwa, umasikini ni mbaya, mbaya sana. Hatima, hatima, hatima ya mambo yote hivi nini sasa?
Kijakazi, naomba unichumie embe ile pale.
Kufa kiwa huna, unakufa mdogo mdogo tena bila huruma, bila huruma, huna pakazi wa kesi, una pakazi wa kesi na ngumu za kipirato tena bila huruma. Duniani tunapita, ya dunia yanapita, yote yanapita, hatima anajua Mungu. Hatima, hatima, hatima anajua Mungu.
Oh, Januari karibu.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante. Mbona hayai sana wapi sasa?
Januari nawahi sokoni.
Ah, isee, na mimi nilikuwa nimekuja kukusalimia tena sasa.
Basi ngoja niende nikute mara moja.
Ah ah, hapana. Wewe nenda kanunue mboga upike chakula. Nitakuja kula hata baadaye tu.
Lakini ingekuwa vema ningekukuta hapa.
Hapana, nitakuja baadaye kula.
Okay, poa, karibu.
Asante. Nitakuja baadaye.
Ah, karibu.
Poa, baadaye.
Diana, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani Lecho?
Januari nasikia na mahusiano na mtoto wa bosi kule anakofanya kazi.
Ni nani aliyokuambia Januari ana mahusiano na mtoto wa bosi?
Nilikutana na binamu yake Luti akaniambia.
Mimi siwezi kuamini Januari kutembea na mtoto wa bosi. Januari mwenyewe kapuku hana chochote yule.
Eh, shoga yangu, hebu chota maji tuondoke.
Samahani Ruti, nasikia Januari anatembea na mtoto wa bosi anakofanyia kazi, sijui ni kweli?
Aliyekwambia ni nani?
Hapana Ruti, nasikia sikia tu kwa watu. Kwa hiyo ndio maana nimeamua tu nikuulize, samani.
Ulivyosikia ndo hivyo. Ni kweli.
Basi sawa, nilikuwa nauliza tu. Kwa heri.
Kaka, maneno ninayoyasikia mitaani kuwa unatembea na mtoto wa Kizito ni kweli?
Naam dada. Hapana dada. Yule binti mimi sina mahusiano naye kabisa. Sina mahusiano naye, ila ni maneno tu ambayo nayasikia mtaani. Watu wanazungumza, lakini sina mahusiano naye.
Usinidanganye, hiyo habari imetapakaa sana mitaani. Kama ni kweli acha.
Dada. Dada we niamini mimi ndugu yako. Siwezi kufanya ujinga mimi. Siwezi kabisa. Mimi namfahamu yule mzee ni katili, siwezi kutembea na binti yake. Ana roho mbaya sana. Kwa hiyo mimi siwezi kutembea na binti yake. Niamini mimi dada. Sasa hebu ngoja niende nikawajibike kwanza. Nikatafute ugali. Si unajua dadangu? Ngoja mimi niende nikapambane.
Haya.
Kumbe tutaonana hata baadaye. Sawa dada?
Haya poa.
Ndapita nije niwasalimie.
Haya poa kaka.
Poa basi.
Asante.
Sikia. Unajua mchongo sasa hivi hela unajua kwa mgumu kinoma noma unajua. Sijuzi nimeenda kusaundisha hapo juu hapo kijiweni. Nitolewa belenge kinoma noma yani, sio poa mdogo wetu. Oya nimeponea chupu chupu mpaka dakika hii ile. Afu hata mtu yoyote ambaye tukimsaundisha masuala ya midusko nini ndo kama hivyo inakuwa au kama utamkuna kiji 2000 mpaka saizi maskani hapa hatuna hata bangi yani hatuvuti saizi mdogo wetu. Mchongo tunapataje mdogo wetu? Tunapataje michongo?
Unajua blaza? Huyu blaza unazingua. Yeye unazingua kinoma, nimenizingua. Nifeli.
Oho.
Ah, mwamba. Karibu.
Asante. Wewe vipi?
Kama kawa vipi mbona hodi?
Sasa wanangu na mchongo.
Mchongo gani huo?
Mchongo wenyewe ni mrahisi sana kwa ninavyojua kazi zenu so za kufeli. Nyumbani pale kama mnavyojua anaishi na bosi. Bosi sana mtoto pale, yule mtoto wa kike yule. Kuna jamaa anamfuatilia sana. Sawa. Bosi ameniagiza tafuta wahuni ambao wanaweza hizi kazi. Hasa mchongo wenyewe ulivyo. Tafuteni kijana yoyote, awe mzee, awe mtoto, awe binti. Kijana wanaishi na babu yake kwenye bustani. Ndio tukamcheke huyo babu yake au huyo kijana ambaye mtakuwa mmempata, tukamcheke kwenye bustani ya huyo mzee. Nadhani kisha sikia kelele tu, sisi tutachoropoka. Akishaingia kushangaa ile maiti, tunamtimbia, tunamuita yeye ndo ameua. Kisha hivyo tunatimba simu polisi, waje kumchomoa jamaa. Afu baada ya hapo mkishamaliza hiyo kazi, kila kitu itakuwa sawa, mambo ya hela nini. Najua mtaenjoy sana. Bosi wangu mimi namuelewa, sio mbinde yule.
Sikia. Isije michongo yako unatuletea michongo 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 michongoma ujue. Sikia mdogo wetu. Alafu unatusikiliza vizuri unasikia. Sawa. Hiyo michongo unatuletea, sawa. Au ndio tushapagawa. Sawa. Tunataka vibunda vya kuelewe. Alafu sijui kama unatuvuta ngasa ujue mdogo wetu.
Sawa. Yaani hii mishe hii. Walai utanishukuru. Bonge la dili. Boss Doni anamwaga hela yule, kama unavyomfahamu. Anamwaga. Tupige kazi.
Alafu sikia sasa.
Lipwe.
Hiyo michongo yako mwanangu. Iwe michongo kweli utakuzingua.
Yaani sijaifeli, yaani saizi sifeli. Baadaye basi.
Wauni tumechanganyikiwa mwanangu.
Ile yetu ile tukutane basi.
Fanya kama hivyo basi.
Uhakika basi. Wa bibi. Mchongo huo mwanangu.
Uhakika.
Huo mchongo. Tupige kazi. Tupige kazi
wa maskani hapa. Wajua tumenijisu kabisa hapa. Yaani hatuna kabisa.
Hebu tupige kazi basi.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante mjomba.
Asante. Karibu kaa hapo.
Asante. Shikamoo mjomba.
Marhaba mwanangu. Karibu.
Asante.
Za huko nyumbani?
Nzuri.
Wanaendeleaje wote?
Wazima wote.
Asante, karibu.
Asante.
Asante sana.
Mjomba, hebu mkanye kaka asitembee na yule binti, maana watu wengi wameshajua.
Mwanangu, kwenye mapenzi mtu ashauriki. Nimeshamkanya sana. Kitakachomkuta huko sijui.
Hapana mjomba, unakosea.
Basi mwanangu, nitalifanyia kazi.
Haya mjomba, mimi naenda nyumbani.
Haya, wasalimie.
Asante.
Asante. Mwanangu.
Naam baba.
Kuna jambo limenishtua sana. Nasikia una mahusiano na mtoto wa Kizito.
Hapana baba.
Angalia, yule Kizito sio mtu mzuri. Atakufanya vibaya.
Hapana baba, mimi sina mahusiano kabisa na yule mtoto wa Kizito. Ni maneno tu ya watu wananisingizia.
Kwamba haya wanayoyasema ni uongo?
Kweli baba, si kweli kabisa.
Mwanangu, nakusisitiza na nakuonya tena, usiwe na mahusiano na mtoto wa Kizito. Yule Kizito sio mtu mzuri, ni mtu mbaya sana. Oh, kaa mbali sana na yule binti yake.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa.
Kusisitiza, narudia tena, kaa mbali sana na yule binti.
Sawa mzee wangu, nimekuelewa.
Haya.
Ngoja basi mimi niandae chakula ndani.
Basi andaa, lakini uyashike hayo ninayokuambia.
Sawa baba.
Mwanangu.
Oh, karibuni.
Asante.
Tupo wazee.
Fresh kabisa.
Kwema?
Ah, kwema kabisa.
Karibu.
Asante kama kawa.
Fresh kwema? Tupo.
Sikia mwanangu, nilikuwa na mchongo mmoja hivi nitakataka tukafanya hapo juu hapo mazingira.
Mchongo upi huo?
Kuna show fulani hapo kati hapo tu tukaifanya.
Hapo dakika mbili mwanangu.
Sawa. Fanya chapu.
Oa chapu basi.
Vipi, hamna kufuli hapo?
Hamna hapo kwa. Hivi.
Zetu hivi basi.
Januari, siku hizi umenisusa au kisa umepata kazi kwa Kizito?
Hapana, sio kisa nimepata kazi. Unajua ukishapata kazi haitakiwi uchezee kazi, maana ni ngumu kupata kazi. Kwa hiyo mimi sijakususa. Sema ni ubize tu hapa na pale.
Januari, kipindi hujapata kazi nilikuwa nakutembelea, ulikuwa unanitembelea, lakini toka upate kazi sikuoni kabisa. Shida nini?
Hapana dada yangu, ni majukumu tu ya kikazi. Si unajua ukipata kazi kwa mabosi unatakiwa uzingatie kazi, maana ukichezea kazi unaweza ukakosa kazi. Kwa hiyo ni majukumu tu ya hapa na pale, ila mimi sijakususa.
Wewe unanikumbuka mara moja moja, usinisahau basi.
Hata usijali dadangu, mimi sijakusahau, niko nawe pamoja.
Basi sawa.
Ngoja basi mimi niwahi shamba.
Maisha magumu yamefanya tuishi kwa bosi katili. Mlo mmoja unatosha, siku imepita. Alitokea kunipenda mtoto wa bosi katili, japo wakuniambia eti subira yavuta heri, eti mapenzi sukari, pia mapenzi hasari, ila mapenzi ni shubiri, yanaweza kupa donda ndugu. Umasikini so kilema, umasikini so ugonjwa.
Umeua?
Mimi sijaua, mimi mwenyewe nimemkuta.
Oya vipi? Mbona toka damu huyu? Eh? Mbona sana hizo damu?